Wa YouTube TV47 Live ambapo tunakujuza mengi zaidi. Kwa sasa tunaanza na taarifa ya kwanza hasa kuhusiana na chama cha UDA ambayo inamshambulia Gachagua, na ambapo wawakilishi wadi wa chama cha UDA katika kaunti ya Nakuru wamewabeza viongozi wa chama cha DCP wakiwatuhumu kwa kuvuruga amani na utulivu wa kaunti hiyo wakati wa ziara yao ya mwisho wa wiki. Wakizungumza katika bunge la kaunti ya Nakuru, wamemkosoa vikali kiongozi wa DCP Rigathi Gachagua kwa kuendeleza siasa za migawanyiko, wakidai kuwa matamshi ya Gachagua yanalenga kumshinikiza mfanyabiashara Samuel Mburu.
Any utterance that is made does not provide any form of division in the county. So Rigathi, we want to tell you that keep away from the politics of Nakuru. Number two, recently again, Rigathi has also been heard interfering with politics and businesses in Nakuru. You cannot try to blackmail the people of Nakuru by mentioning the name of the first gentleman, Mburu, that Mburu is actually the person who is planning the political issues in Nakuru, so that you can actually try to maim the name of the governor. We cannot.
Naam, na tukiachana na taarifa hiyo.